Bwana Yesu asifiwe. Naamini umekuwa na wakati mzuri wa sikukuu Christmas, na pia tukijiandaa kuingia mwaka wa 2021. Na nataka kukutia moyo kwamba celebrate the achievements that you have in 2020. But whatever that you think there have been setbacks in this year, don't regret, yeah? Just use them as lessons to help you soar even higher in the coming new year. And above all, renew your strength in the Lord. Renew your strength in the Lord. Neno linasema wamngojao Bwana hawatachoka, hawatazimia. Watazimia vijana wa kiume, watazimia wapanda farasi, lakini wamngojao Bwana watajitia nguvu katika Bwana. Watatiwa nguvu mpya, watapaa kama tai. Naitwa Happiness Sengi. Nafurahi sana kukaribisha tena hapa Destiny Breakthrough, mahali pako pa kujua namna ya kuishi kusudi la Mungu kwa maisha yako, kujua kusudi ili uishi maisha ya furaha na utimilifu wa kweli. Leo tutaangalia namna ya kutunza au kupalilia kusudi, ndoto au maono ambayo amekupa Mungu kwa ajili ya maisha yako. Kama ilivyo hatua za ujauzito kwamba kuna kutunga mimba, kulea mimba, hatimaye kujifungua mtoto, ndivyo pia ilivyo kwa maono au ndoto ambazo anakuwa amekupa Mungu kwa maisha yako. Kwamba kabla maono hayajadhihirika katika mwili, basi kuna process, kuna hatua za ukuaji katika ulimwengu wa roho ni lazima zitokee ili tuweze kuona kitu katika mwili. Kwa hiyo ni sawa kabisa kuziita hizi ni mimba za kiroho. Sasa hatua za mwanzo ndizo hatua ambazo ni very delicate and sensitive. Kwa maana ya kwamba uumbaji ndo unatokea pale, kama ni jicho, kama ni pua, basi kama ni miguu, ni ubongo, everything happens at those early stages. Kwa hiyo adui akiweza kutempa na zile hatua za mwanzo za uumbaji, basi anakuwa ametempa na destiny ya maono yako au hata mimba hizi za nyama ambazo tunafahamu. Sasa zifuatazo ni namna 6 zitakazo kusaidia wewe kupalilia au kutunza kusudi, ndoto au maono aliyokupa Mungu kwa ajili ya maisha yako. Namna ya kwanza ni jifunze kunyamaza, kufunga mdomo. Shut up your mouth, like shut up. Ilimgharimu Yusufu kuchukiwa na ndugu zake, kunusurika kifo, utumwa, ufungwa na majaribu mazito kwa sababu hakujua kunyamaza, au hata kama kusema hakujua aseme wakati gani, mazingira gani na watu gani. Ya? Wacha tuangalie kutoka kitabu cha Mwanzo tuone hii habari ya Yusufu. Mwanzo 37 mstari wa kuanzia mstari wa 5. Neno nasema Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, Nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama, miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na maneno yake. Ukiendelea huku chini unaona kuna ndoto nyingine tena ameota, na hadi ndugu zake wakambatiza jina la Bwana Ndoto, muotaji. Ya. Kwa hiyo tunaona reactions hapa. Yakobo alireact, baba yake Yusufu, huyo alireact katika namna ambayo ni chanya. Huyo alikuwa ni dream defender, mtunza ndoto, mtetea ndoto. Lakini kuna kundi lingine ambao ni sawa tukisema ni dream killers, kaka zake Yusufu. Hawa walireact in a negative way. Sasa hebu tuone ni vitu gani vinatokea pale ambapo unashindwa kunyamaza, pale ambapo unasema ndoto zako au maono yako prematurely, kabla ya wakati, kabla ya muda, au na watu ambao sio sahihi. Sasa vitu vinavyotokea unaposhindwa kunyamaza, kufunga mdomo, kuna kuchukiwa. Watu wanakuchukia na unajiuliza kwa nini wanakuchukia? It's just a dream. I have just shared. No, it's not just a dream. Maneno ni uhai. An idea is the real thing. It is meant to happen. Ndio maana katika ulimwengu wa roho kunakuwa na hiyo vita kubwa. Unashangaa kwa nini watu wananichukia, kwa nini wanapata hasira, mbona tu ni kitu mimi nimeshare. Yeah? Ni kwa sababu katika ulimwengu wa roho wameshadaka. Haya sio maneno, hii sio ndoto tu, ni kitu kikubwa ambacho kinakwenda kutokea kule mbele. Na watu wanaweza wakatumika kwa kujua au kwa kuto kujua, ya? Lakini wakati wote adui yuko kazini kuharibu kile kitu kizuri katika hizo hatua za mwanzo. Lakini unaposhindwa kunyamaza pia unajitafutia vita, kama ilivyokuwa kwa Yusufu, ndugu zake wakawa wanataka kumuua, kumuharibu, ya. Isingekuwa Ruben Mungu kumtumia, Yusufu angemuua kabisa, wala walikuwa hawafanyi drama, walikusudia kumuua. Na hiyo tu ni vita katika ulimwengu wa roho, ile adui kuharibu ile ndoto kubwa ya Yusufu kuja kuwa mtawala, lakini kusudi kubwa likiwa ni kuokoa familia yake, kupreserve uzao wa Israeli wakati wa kipindi cha njaa, ili Mungu ajipatie taifa kubwa, ya, kama ambavyo alimwahidi Ibrahim. Lakini pia unaposhindwa kunyamaza ni kama unaruhusu adui kupiga imani yako. Unajua, hatua za mwanzo za ndoto ni zinakuwa kitu bado kidogo, hakijakuwa kikubwa, kwa hiyo hakiwezi kuhimili mikiki mingi. Kwa hiyo wewe unaposema, unapokiexpose ya kwa watu ambao adui anawatumia kuwa maadui, inakuwa ni rahisi sana sana kukatishwa tamaa. Tunaona hapa Yusufu, kaka zake wakamwambia, kweli wewe ututawale sisi, ya? Lakini pia tunaona ilivyokuwa kwa Nehemia, kina Sanbalat, kina Tobias walivyokuwa wanamdhihaki, yani kwamba huu ukuta wenyewe nyinyi mnaojenga hata mbweha anaweza kubomoa, sembuse hayo mataifa, wafalme wakubwa wenye nguvu, ya. Kwa hiyo kama Imani yako haijakuwa bado, unakatishwa tamaa kirahisi kabisa. Watu watakwambia it's just a fantasy, yani hicho kitu hakiwezekani. Wengine watakwambia out of love, na mitizamo yao wao wenyewe, which is very true, it might be true, yeah. Wengine watakwambia kwa sababu ya nia mbaya, but whatever the case, ni mlango ambao unakuwa umeufungua wewe mwenyewe. Kitu Mungu kama amekusemesha, kusudi kama Mungu amekusemesha, amekupa, amekuitia hiyo assignment, kuna namna, kuna uwezo anakuwa amekupa ili uweze kuitimiliza ile ndoto bila kujalisha mazingira. Lakini katika hali ya kawaida watu watakudiscourage. Kwa nini? Ni kwa sababu umeshindwa kunyamaza. But the worst is to kill or abort your dream simply kwa sababu hujaweza kunyamaza. Umekosa hii hekima na ufahamu wa kunyamaza. Na hii tunaiona kwa Yusufu mwenyewe, ya wangemuua, habari sijui ya familia ya Yakobo kupona njaa na ulimwengu kupona njaa kipindi kile, ingebakia tu kuwa historia. Dream killers wengine ni Sauli. Alitumia kila njia na namna na mbinu kumuua Daudi. Ya dream killers tunaona kina Hamani, tunaona kina Herode, ya wanataka kuangamiza maisha ya Yesu Kristo. Ya, lakini hii yote dream killers wapo, lakini unawapa nafasi pale ambapo unatamka siri zako, maono yako kabla ya wakati ulioamuriwa au bila hekima. Mfano mzuri wa kujifunza ni Mary, Mariamu mama yake Yesu. Tunaona kila neno aliambiwa aliweka moyoni mwake. Kila neno aliambiwa aliweka moyoni mwake, and she lived to see everything coming to pass. Na hata aliposhare, alishare na watu ambao wanaweza kuamini kama kina Yusufu, kama kina Elizabeth. Hivyo ndivyo ambavyo tunatakiwa kujifunza. Mfano mwingine mzuri ni Yesu Kristo mwenyewe. Tumeona incidences nyingi ambako Yesu Kristo alikuwa anawakimbia makuhani, yani anafanya kama kutoroka, anachoropoka. Alikuwa hapa mara hayupo. Na hata alipokuwa anafanya ishara na miujiza aliwaambia wanafunzi wake, lakini hata wale ambao alikuwa anawatendea ya kwamba usimwambie mtu yeyote jambo hili. Kwa nini? Ni sababu hizi hizi ambazo tunaziongelea kwamba Yesu Kristo hakutaka kuwapa Mafarisayo na Masadukayo adui zake sababu ya kumkamata mapema au sababu za kufanya kazi yake ikawa ngumu kabla muda wake haujafika. Kwa ndio maana mara nyingi alikuwa anasema saa yangu bado, saa yangu bado. Lakini ilipofika alikuwa available. Yes. Kwa hiyo na sisi kuna wakati unafika ndoto inakuwa imeshauvaa mwili, ya inaonekana na tuna neema na kibali cha kusema. Sasa at that point ya kama ni mtu anakuwa kesha ni mtu kamili, ni mtu mzima. Kama ni biashara inaonekana ni biashara kubwa, umeajiri, mtaji, faida, ya kama ni huduma tayari umeshakwenda mbali sana. Kiasi kwamba hata ukisema katika hatua ile adui hana nafasi ya kuangamiza. Hata akiangamiza, akijaribu kuharibu, tayari shape, kitu halisi ambacho kilikusudiwa kimekwisha kuonekana na watu wanajua ni kitu gani. Kwa hiyo hata ukiwa unapambana katika hatua hii, unapambana na adui ambaye Anapambana na ndoto yako. Ni rahisi, you know what you are claiming and you know what you are fighting for. Haleluya. Lakini namna ya pili ya kutunza au kupalilia ndoto yako ni kuiona, to visualize your dreams, your visions. Kuishika, kuigusa. Bado ni wazo sawa, lakini there is a way kwenye ufahamu wako, kwenye moyo wako, you have seen it, unaiona, unaigusa na unaiishi, ya unaiamini bila shaka, kwa sababu neno linasema mwenye mashaka ni kama mawimbi ya anachukuliwa tu, upepo ukivuma huku anachukuliwa, anapelekwa, anapelekwa. Kwa hiyo mtu wa namna hiyo hawezi kupokea kitu kutoka kwa Bwana. Ndio kusema imani huja kwa kusikia, yes, kunakotokana na neno la Mungu. Kwa hiyo inabidi ufeed your mind, ulishe ufahamu wako vitu ambavyo vinahusiana na ndoto yako. Soma vitabu vinavyohusu huduma, soma Biblia, soma neno la Mungu, hudhuria seminars. Namna ya tatu ni plan, write your dream down. Sina maneno mazuri ya kusisitizia how important is planning kwenye kufikia ndoto na maono yako. Waswahili wanasema mali bila daftari huisha bila faida, hauwezi kuona kitu chochote. Unapo plani inakuwa ni rahisi kwako kupata mwelekeo wa ndoto yako. Inakuwa ni rahisi kwako kuweka records, unajua umetoka wapi, unakwenda wapi na utafika vipi. Inakuwa ni rahisi hata kujifanyia tathmini, lakini pia hata watu watakapokuambia present your idea or your dream, is easy, ni rahisi, unaweza ukapresent. Yes. Na planning inakupanga wewe, akili yako, energy yako. Ukiangalia tu ile plan yako, basi unapata energy ya kwenda, unakuwa na ramani kwamba hatua kwa hatua kwa hatua mpaka unafikia malengo yako. Lakini kama hauna plani, ni rahisi kuwa victim wa sauti yoyote ambayo inakuja. Huyu anakuambia hivi, huyu anakuambia vile hivi, kesho umegeuka huku, umetizama huku, umefanya hiki. Kwa hiyo inakuwa ni tafrani. Lakini ukiwa na plan, una vipaumbele, unajua umetoka wapi, unakwenda wapi na unafikaje. Jambo la nne is investment. Invest, invest, invest. Read books, go to the seminars. Jifunze kutoka kwa watu waliofanikiwa kwenye hilo eneo la ndoto yako. Wapende watu waliofanikiwa. There is no way utafanikiwa kama haupendi watu waliofanikiwa. Yes. Tukiangalia Mithali 4:7, Mithali 4:7 neno linasema, bora hekima, basi jipatie hekima, naam kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Kwa hiyo hakikisha kwamba kwenye eneo la ndoto yako unajipatia hekima, Unajipatia ufahamu. Usione shida kujinunulia vitabu, usione shida kuingia gharama kutafuta ufahamu kwenye hilo eneo. Hizo ndizo gharama. Hauwezi kukwepa. Unataka kufanikiwa, you have to pay the prices. Yes. Lakini jambo la tano, find yourself a mentor. Jitafutie mentor, jitafutie coach ambaye atakusaidia kukua, kuelewa hilo eneo la ndoto yako. Itakusaidia, itakuokoa na miaka ya maumivu, miaka mingi ya hasara. Unajua tunakuwa tunapata shida kwa sababu hatujawahi kuwepo hapo. Kwa hiyo everything is new. Unahitaji kujifunza, uguse hapo, uguse hapo, fanye hiki, fanye hiki. Lakini ukiwa na mentor, ukiwa na coach wa kukusaidia ni rahisi, kwa sababu atakwambia hiki usifanye, hiki fanya, kwa sababu yeye alishafanya. He or she has been there, she knows the game. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwa wewe kwenda mbele kwa wepesi. Hekima ni kujifunza kutoka kwa makosa ya watu wengine. Yes, uzoefu wa watu wengine. Usitake na wewe umie au upate hasara, na wakati unaweza ukajifunza kutoka kwa mentor, kutoka kwa coach, kutoka kwenye vitabu. Kwa hiyo okoa muda wako ili uweze kupata matokeo makubwa ya maono na ndoto zako. Na hii ni tamaduni, hitaji la lazima kwa watu ambao wanafanikiwa. Ni vile tu hapa kwetu Afrika ni jambo ambalo halijapewa kipaumbele, mentorship and coaching. Lakini wenzetu nchi zilizoendelea wanafanya na wanafanikiwa kwa kiasi kikubwa kikubwa. Mimi huwa natafakari na ninasema pengine Afrika tuko hivi tulivyo, tunaitwa nchi zinazoendelea kwa sababu kuna mambo ya msingi na lazima ya kufikia maendeleo hatuyapi kipaumbele, kama vile coaching na mentorship. Watu wanaingia kwenye maisha, wanaingia makazini, kwenye huduma wakiwa hawajaandaliwa kabisa kabisa. Advantage ya mentorship na coaching ni kukuandaa wewe kuishi ndoto zako, hatima yako, kutimiliza majukumu yako kwa usahihi na ukamilifu. Yaani hakuna kitu kinakuja kama surprise kwako. Unakuwa tayari uko informed, unajua naingiaje, natokaje. Lakini kama hauna mentorship, hauna coaching, everything comes as a surprise. Na kwa hiyo inakugharimu wewe muda mwingi, muda mwingi unakuwa tu kwenye mshangao, mpaka uje kuzinduka. It has taken you years. Kama mko kwenye riadha, wenzako tayari wanakuwa wameshafika kwenye finishing line. Kwa hiyo let's just take time, yeah, to find a good mentor, a good coach ambaye atatusaidia kufikia ndoto na hatima zetu. Na hili sio jambo geni, yeah? Hata kwenye Biblia watu waliofanikiwa walikuwa na mentors. Joshua hakutokea tu, hakuwa mkuu from nowhere, alikuwa na mentor. Moses alimtrain, alimsaidia, alikuwa anajifunza kwa vitendo kutoka kwa Moses. Lakini pia tunaona Ruth alijifunza, alikuwa na mentor wake Naomi, anamwelekeza namna ya kufanya, ya kutenda, ya kuenenda. Tunamuona Esther alikuwa na Mordekai. Yes, tunamuona Mariam alikuwa na Elizabeth wake. Yes, watu walikuwa na mentor. Na hivyo ndivyo ambavyo waliweza kufanikiwa na kutimiliza maono na ndoto ambazo Mungu aliwapa kwa maisha yao. Lakini jambo la sita ni Kuwa na watu sahihi watakao kusaidia wewe kufikia hatma na ndoto zako. Watu sahihi ni watu ambao wako positive, watu ambao wanakuelewa, watu ambao wanakusupport, watu ambao wanakutia moyo. Yes. Watu wenye ufahamu, watu waliofanikiwa. Neno linasema ukiangalia Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 33 anasema msidanganyike, marafiki wabaya wanaharibu tabia njema. Kwa hiyo na wewe ukiwa unajiassociate, unaambatana na watu ambao sio sahihi, eventually utajikuta unaharibu tabia yako nzuri, unaharibu maono, unaharibu ndoto ambazo Mungu amekupa. Kwa hiyo kwa gharama yoyote, achana na company mbaya. Jitafutie marafiki na watu wenye mtizamo wa kufanikiwa na kumpenda Mungu ili uweze kufikia maono yako. Naamini umebarikiwa na video hii. Tafadhali like, comment hapo chini, tujulishe mawazo yako kuhusu video hii. Share pamoja na marafiki na ndugu wengine kuwasaidia kutunza ndoto zao na maono ili wafikie hatima zao. Hadi wakati mwingine, na kutakia maandalizi mema kuingia mwaka wa 2021. Tafadhali tuonane 2021 tukiwa na nguvu mpya na tukiendelea kuishi ndoto na maono yetu. Mungu akubariki.